Mke wa mwenyekiti nisaidie. Nisaidie mke wa mwenyekiti. Mke wa mwenyekiti nisaidie, mimi Mickson nisaidie.
Mke wa mwenyekiti nisaidie. Mke wa mwenyekiti nisaidie, mimi Duma. Mimi Duma sijafa, mke wa mwenyekiti nisaidie. Ndiye mke wa mwenyekiti.
Tusaidie mke wa mwenyekiti. Mke wa mwenyekiti tusaidie.
Tusaidie. Sisi hatujafa, tusaidie.
Hajafa, tusaidie.
Mke wa mwenyekiti tusaidie.
Mke wa mwenyekiti.
Pasta mchawi, asubuhi kanisani, usiku anageuka shetani, anajikuta mumbeaji, kumbe mzugaji mama, yeah. Pasta mchawi,
Wewe. Wewe mke mwenyekiti vipi?
Usiende huko. Kuna mambo ya ajabu.
Changanya.
Nimesikia sauti za watu wawili zinaniita ya Duma na Mickson.
Ya nani na nani? Mama yangu. Yaani ya leo sasa makubwa. Ya leo makubwa mke wangu.
Kuna nini mme wangu, mbona hivyo?
Mke wangu nimechoka.
Kindoo kimerudi bila maji jamani, na sio kawaida yako. Kuna nini? Jamani.
Mke wangu nimetoka shambani kwetu na kuja nyumbani nipitie maji kisimani. Sokutana na Bonge. Bonge anakimbia. Mke wa mwenyekiti anakimbia, yule mke wa mwenyekiti anakimbia na ule bonge wake. Anafurumusha huyo. Sasa nikamsemesha nikamuuliza, "Vipi mama?" Akaniambia, "Oh, baba kule kuna watu wanakiwa na eti wanamuita kweli Bonge. Eti yani anakimbia huyo mama huyo."
Kwa hiyo wewe uko kisimani, wewe uko wewe hujafika. Kakwambia huko huyo mtu uko kisimani au kuna nini? Wewe naye unaunga.
Sasa mke wangu sikiliza. Mimi hapa unaponiona sio mapenzi yangu ili nije bila maji. Na mimi huko nimesuliwa. Mke mwenyekiti mama alipochanganyikiwa, nikasema labda huyu mama alikuwa na wanga.
Watu wanakimbia nini sasa? Kwa hiyo naye bonge kukimbia, wewe unarudi kuchota maji.
Sasa sitaki maneno. Ingia ndani, hebu fanya mazingira kwanza ya chakula, mimi nishachanganyikiwa.
Mwenyekiti, watu wananiogopa mimi, lakini mimi sio mbaya. Na isitoshe pia wewe unaniogopa, mke ananiogopa, wa jamii nzima hii ambao wanatuzunguka wananiogopa mimi, wana hofu juu yangu, wakati mimi ni mchungaji na upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Hata wewe unajua mwenyekiti, kwa nini unaniogopa? Na mke wako pia ananiogopa.
Pasta mchawi, asubuhi kanisani, usiku anageuka shetani, anajikuta mumbeaji, kumbe mzugaji mama, yeah. Pasta mchawi.
Mwanangu, maisha gani haya jamani? Mwanangu jamani, utapona lini jamani? Ongea basi hata kidogo mwanangu, nijue ni nini jamani. Mwanangu jamani, kama mweupe hivi jamani, kama vile ana damu jamani. Kitu gani mwanangu? Ongea basi nijue mwanangu. Mbona hivi jamani mwanangu, kazi kulala jamani, jamani mwanangu. Utapona lini mwanangu? Jamani mimi nifanyeje? Mungu wangu. Mungu nisaidie mimi jamani, mwanangu huyu apone jamani. Jamani, hiki kijiji hiki jamani. Tuambie wapi jamani? Mbona matatizo kila siku? Huyu mchungaji naye anaomba ndo kwanza mtoto anazidi jamani, mimi jamani. Nifanyeje jamani? Jamani.
Nadhani kuna mambo ya kijijini haya yanaendelea, inazakia ndio changamoto ambayo imemtokea mke wako. Mwenyekiti, naomba uweze ukamuulize mke wako kuna kitu gani. Mimi acha niondoke.
Maanake hii ni changamoto inatokea.
Sawa. Karibu bwana.
Mimi naondoka.
Matatizo gani haya Mungu wangu? Mwanangu. Mwanangu basi inuka kidogo mwanangu. Inuka mwanangu. Nikakuogea hata uji mwanangu. Nyanyuka mwanangu. Jamani.
Mme wangu.
Naam, mke wangu.
Hivi yule mchungaji alivyokuja hapa alikuwa anakuambia maneno gani? Au ana ajenda gani?
Mchungaji kaja hapa anasema kwamba yeye ni mtu mzuri, sio mtu mbaya.
Mtu mzuri?
Na mimi wanahisi kama mimi mbaya nini, lakini yeye anachotaka kwamba niende kwa wanakijiji niwaambie kwamba yeye sio mtu mbaya.
Mme wangu. Umeona zile mbio? Mimi sinaenda kisimani.
Ndio.
Kilichonikuta huko.
Nitokea kidogo na mke wangu.
Si nimesikia sauti za watu wawili wananiita.
Mama yangu.
Miksoni na Duma.
Oh. Duma huyu huyu.
Sasa mimi nikudanganye? Kweli na ndio nimeacha huko huko, nikatoka mbio na kuja hapa tena na kukuta upo naye yule.
Mimi mwenyewe alivyokuja kwamba, yaani hapa alivyokuja mimi mwenyewe nikawa na hofu mwili mzima. Yaani kama anacheza kitu gani vile, hofu. Mke wangu, kila siku watu wanakimbilia kwangu. Kila siku watu wanakimbilia kwangu. Mimi bwana uongozi bwana mimi mwisho.
Kweli mume wangu, hata mimi naona achana na.
Wa vipi mwanangu?
Ah, shwari mwanangu wa zamani, shokali.
Shoo. Naona upo mwanangu.
Ah, mwanangu mimi nipo.
Vipi mwanangu? Yaani tangu nirudi na wiki mwanangu sijakuona mwanangu. Ile dharau nini mwanangu? Umejichimbia wapi?
Mwanangu mimi nipo tu, sema tu ndo zile majanga nini ya kijiji. Alafu unashangaa umekuja huko. Oya, mbona ungeendelea kukaa huko mjini mwanangu?
Ah. Mimi nyumbani yani huku. Yaani huku ndo nimezaliwa na huku ndo niliposomea. Kweli nimeenda kutafuta maisha. Kwa nini unaniambia hivyo sasa ndugu yangu?
Yaani ndugu yangu, yani sasa hivi hiki kijiji, yani sio kijiji tena, kimeharibika ndugu yangu. Yaani watu wanapotea potea ovyo ovyo, yani
Za saa hizi ndugu yangu.
Salama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri.
Haya, unaelekea wapi?
Naenda kisimani.
Ndugu yangu, unaenda kisimani peke yako?
Ndiyo, sasa nifanyeje na wakati nyumbani mimi maji hatuna?
Haya matukio yote usikii. Na licha ya kuyasikia hujayaona siku ile kwenye kikoba kule hukumbuki.
Matukio gani?
Na mimi kuna balaa lilitokea kule kisimani, sauti za ajabu nilikuwa nazisikia. Nimetoka mbio na vyombo vyote nimeacha kule.
Unajua unaloongea hilo kama linaniingia akilini vile. Unajua nini? Niliporudi tu siku ya kwanza, nikakaa siku ya kwanza ile nikalala, siku ya pili nikasema ngoja niwapitie washikaji zangu nilosoma nao, nilocheza nao.
ndio.
Lakini nimepita kwa kina Miksoni pale, bibi yake ananiambia vipi? Miksoni kapotea, haonekani. Unaona? Yaani kapotea yani kabisa. Anapigwa simu hapatikani na hadi polisi wameenda lakini ile bado hawajampata. Yaani sijaelewa, yaani imenichanganya, unajua imenivuruga, unajua sielewi.
Umeona bwana, huyo Miksoni unayemzungumzia huyo kapotea. Hatujui sehemu alipo. Ndugu yangu Maganga naye pia kapotea. Oya, watu wanapotea ovyo ovyo. Hata mwenyewe hapa yani nakaa na wasiwasi muda wote naweza nikatolewa.
Yaani kisimani ukitaka kwenda ndugu yangu, uende na mwanaume shupavu aliyekamilika. Usiende peke yako.
Kwanza wewe ngoja nikwambie, kuna kitu nimekumbuka. Ujue siku ile tupo kwenye vikoba, yaani tulitokewa na mzimu. Afu siku ile tunaenda kutafuta kuni na mdogo wangu, alitokea kila mtu alikimbia kivyake.
Umesikia mdogo wangu? Tena sasa hivi tuna mpango wa kumleta nabii.
Kwa hiyo nabii akija mambo yanabadilika.
Matatizo zote itaisha.
Kijiji kibadilike kabisa.
Kinabadilika, changamoto zote zitaisha.
Na bora aje.
Haya, mimi naondoka. Unaenda?
Huyo mtu kwenda na mimi siendi ndugu yangu. Kwa matukio kama hayo, mimi siendi.
Haya basi. Haya, kutoka tuongozane.
Ni kubwa harakati zake sinazijua nini za rodi.
Ndio sijui.
Yule alikopo kurudi saa 7 saa 8. Lakini sasa hivi nimefika tu siku ya kwanza mwanangu.
Mimi nakaa nje napiga vitu vyangu, nilikuwa saa 12 hiyo.
Saa 12.
Napiga vitu vyangu nini kushi kushi, si unajua?
Umeona?
Bi mkubwa ananiambia saa 1 ingia ndani haraka sana ukalale. Bi mkubwa alivyoniambia hivyo kwa nikashangaa. Mimi nalale saa 1. Mimi nimezoea pilika pilika zangu huko town nalala saa 8 saa 9 ile uhakika.
Umeona bwana?
Lakini huku saa 1 mwana kwanza nikashikwa na wasiwasi mimi mwenyewe kwa nikaingia ndani bwana nikajichenga. Sema nini? Kwa vile umenielekeza uhakika mwanangu mimi nitajitahidi ile kutulia, ni mdomo mwingi kwanza niache kwanza sije na mimi ile nikaa kesho nikaa dharau.
Umeona bwana? Mimi najua wewe tutaongea baadaye, sio jua?
Baridi mwanangu.
Uhakika hapo.
Kijiji chetu kimezwa balaa, watu wanakufa sana. Kwa mwenyekiti kuna waka moto, hapa kalikimana. Ukiuliza tatizo nini, unaambiwa pasta mchawi. Asubuhi kanisani, usiku anageuka shetani, anajikuta mwombeaji, kumbe mzugaji mama. Yeah. Pasta mchawi, yeah. Pasta mchawi jamani.